Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, akiongoza kikao cha maadili na usalama cha chama kilichofanyika katika ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam. Mbunge wa Kigoma Mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameshauri yafanyike mabadiliko ya kisheria ili bunge liweze kuipangia serikali ya Tanzania kiwango cha fedha inachotakiwa kukopa ili kupunguza kuongezeka kwa deni la taifa na kuhakikisha mikopo husika inatumika kikamilifu katika miradi ya maendeleo. Mkuu wa wilaya ya Longido Frank James Mwaisumbe akishuhudia madini zaidi ya kilo 36 zikiwemo na 24 za Tanzanite yenye thamani ya mabilioni yaliyokamatwa hapo jana mpakani Mananga yakivusha kwenda Kenya na dereva na kondakta wa basi la abiria la Perfect. Matamshi ya mbunge wa Starehe nchini Kenya Charles Jaguar kuhusu kuwatishia raia wa kigeni wanaofanya kazi nchini Kenya waliowasilishwa mbele ya kikao cha bunge ili kujadiliwa. Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC imewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia lugha mama wakati wakihutubu umma. Kamishna wa NCIC Kailo Mwengi amesema uzungumzaji wa lugha mama katika mikutano ya umma unahujumu juhudi za kuleta uwiano humu nchini. Huenda hatua ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kutumia Kenya shillings 100 kuwaondoa mbwa koko jijini ikakosa kuzaa matunda, ila anapanga kutumia njia tofauti kufanikisha zoezi hilo. Wakati huu ambapo mamia ya raia wanaokimbia mapigano ya kikabila mashariki mwa DRC Congo, Umoja wa Mataifa umeongeza muda wa makataa ya silaha, kuzuia mali na zuio la kutosafiri kwa baadhi ya watu nchini humo hadi mwezi Julai mwakani. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema limewaua wapiganaji 16 kaskazini mwa mashariki mwa nchi hiyo, eneo ambalo katika majuma kadhaa yaliyopita limeshuhudiwa raia zaidi ya 160 wakiuawa na wengine maelfu kukimbia nyumba zao. Mahakama ya kijeshi ya mkoa wa Kivu Kaskazini imetoa waranti wa kukamatwa dhidi ya Guido Nshimirai Mwisa, kiongozi wa kivita anayeshutumiwa kutekeleza uhalifu mbalimbali katika eneo hilo. Mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Sudan, Sadiq Al-Mahdi, amekataa wito wa kufanyika kwa maandamano nchi nzima kupinga wanajeshi kuongoza nchi hiyo. Matamshi yake yanakuja wakati huu tukiwa na mvutano kati ya baraza la kijeshi na viongozi wa maandamano kuhusu muundo wa baraza la mpito litakayoshiriki kuandaa uchaguzi mpya. Mbwa mashuhuri kwa kunusa Frida, ambaye aligonga vichwa vya habari wakati wa mkasa wa tetemeko la ardhi lililoua watu zaidi ya 350 katika mji wa Mexico mwaka 2017, hatimaye amestaafu. Frida amestaafu baada ya kuhudumu na jeshi la wanamaji la Mexico SEMAR kwa zaidi ya miaka 10. Karamu ya kustaafu kwake ilifanyika Ijumaa iliyopita katika makao makuu ya SEMAR nchini Mexico. Shirika la misaada la Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA linaendelea kukusanya fedha licha ya dola milioni 110 ambazo limeahidiwa. Wafadhili wameahidi kuchangia kiasi cha dola milioni 110 katika shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Palestina UNRWA Na kuwawezesha shirika hilo kuendelea na kazi yake katika Ukingo wa Magharibi na maeneo mengine ya Palestina. Mikoa 23 kati ya 26 ya Tanzania bara inashiriki mchezo wa mpira wa kengele katika mashindano yanayoendelea katika viwanja vya chuo cha ualimu Mtwara. Mchezo huu unaochezwa kwa dakika 24, dakika 12 kila upande na dakika 5 za mapumziko umekuwa kivutio cha aina yake hapa nchini, hapa Mtwara. Uganda na Zimbabwe zilitoka sare ya 1-1 katika mechi ya kundi A la kinyang'anyiro cha kombe la mataifa ya Afrika kinachoendelea nchini Misri.